Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu waandishi wa habari, natambua uwepo wa kila mmoja wetu hapa kuanzia kaimu katibu mkuu na hasa nyinyi mnaofikisha taarifa zetu huko kwetu sisi ni muhimu sana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tena kukutana siku hii ya leo kwa ajili ya jukumu hili kubwa tunalolifanya kila mwezi. Mwezi wa sita hatukulifanya kwa sababu serikali ilikuwa kwenye bajeti, na sasa ni mwezi wa saba, tukaona tuwape taarifa ya hali ya mwenendo wa bei za bidhaa muhimu kwa mwaka mzima tuliomaliza wa fedha 2022 2023, na hatimaye tuone yapi tunayoyaona kwa mwaka huu mpya kwa mwezi huu wa saba kama ulivyoanza. Kama tunavyofahamu, wizara yetu ya Viwanda na Biashara ndiyo yenye dhamana ya kufanya tathmini na kuratibu ukusanyaji wa takwimu za mwenendo wa bei za mazao ya chakula na bidhaa zote nchini. Kutokana na umuhimu wa taarifa hizi kutumiwa na wafanya maamuzi mbalimbali, wazalishaji, wawekezaji wetu tunaowaita kuja nchini, wafanyabiashara wetu na wananchi wetu kwa ujumla, wizara yetu imeendelea kutaarifu umma kuhusu tathmini ya bei hizo, na vile vile serikali inaendelea kuchukua hatua madhubuti na stahiki katika kudhibiti ongezeko lisilo na umuhimu, ongezeko la bei kiholela za bidhaa hizi muhimu hapa nchini kwetu. Ndugu waandishi wa habari, naomba tuanze na mwenendo wa bei za mazao na bidhaa za vyakula kwa mwaka uliopita wa fedha, na ni muhimu tukajua pia tulizalisha kiasi gani, kwa sababu uzalishaji huwa unapelekea pia bei ya bidhaa hiyo kuwa ya aina gani, ya juu au ya chini. Uzalishaji huwa ni kigezo kikubwa cha kusema bei zetu mwaka huu zitakuwaje. Tukianza na uzalishaji wa mazao muhimu ya chakula nchini kwa mwaka 2021 2022 ulikuwa ni takriban tani milioni 17.15, ikiwa ni pungufu kwa tani milioni 1.52 ukilinganisha na uzalishaji wa mazao hayo kwa mwaka 2020 2021. Na mtajiuliza kwa nini tunaleta uzalishaji wa mwaka 2021 22 wakati tunaongelea bei za mazao haya na bidhaa hizi kwa mwaka 2022 23. Ni wazi uzalishaji wa mazao ya chakula ya mwaka juzi huwa ndio yanatumika kwa mwaka uliofuata sokoni, ugavi wake huwa hatuzalishi mwaka huo huo na tukayauza mwaka huo huo. Ndio maana mmeona nimeanzia 2021 22 uzalishaji wake ambao sasa ulitutengenezea hali halisi ya upatikanaji wa mazao haya ndani ya soko kwa mwaka 2022 2023. Mazao muhimu yanayotajwa hapa ni pamoja na mahindi, mchele, ngano, mtama, uwele, ulezi, mihogo, maharage na mikunde, ndizi pamoja na viazi mviringo. Kupungua huko kwa uzalishaji kulisababishwa na mtawanyiko wa unyeshaji wa mvua usioridhisha. Katika taarifa hii ya mwaka ya mwenendo wa bidhaa za mazao na bidhaa za vyakula, tutaangalia mazao ya mahindi, mchele, maharage, ngano na viazi mviringo. Bidhaa nyingine za vyakula tutakayoichambua ni unga wa mahindi, unga wa ngano, sukari pamoja na mafuta ya kupikia. Tukianza na zao la mahindi ambacho ndio chakula kikuu ndani ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, Uzalishaji wa mahindi kwa mwaka 2021-2022 ulikuwa ni tani milioni 6.417 ambazo zilikuwa ni pungufu kwa tani 620,000 ukilinganisha na uzalishaji wa mwaka 2020-2021 ambao ulikuwa ni tani milioni 7.039. Sehemu ya kiasi hicho cha mahindi kilichozalishwa katika mwaka 2021-2022 ndicho kilichoingia katika msimu wa masoko ya mazao haya kwa mwaka 2022-2023. Hivyo ni dhahiri kuwa ugavi wa mahindi kwa mwaka 2022-2023 uliathirika kutokana na kupungua kwa uzalishaji na hivyo kusababisha bei ya mahindi kwa walaji kuwa juu kwa mwaka 2022-2023. Katika kipindi cha kuanzia Julai 2022 hadi Juni 2023, wastani wa bei ya chini ya mahindi ilikuwa ni shilingi 771 kwa kilo moja, wakati wastani wa bei ya juu ilikuwa ni shilingi 1612 kwa kilo moja. Miezi iliyokuwa na bei ya chini kuliko yote katika kipindi hicho ni mwezi Julai, mwezi Agosti, mwezi Oktoba na Novemba mwaka 2022 pamoja na mwezi Juni 2023 kwa bei ya shilingi 700 kwa kilo. Aidha, mwezi Desemba mwaka 2022 ulikuwa na bei ya juu kuliko miezi yote katika kipindi husika kwa bei ya shilingi 1890 kwa kilo moja ya mahindi. Hata hivyo, uchambuzi wa bei ya wastani wa mahindi nchini bila kujali bei ya chini au bei ya juu kwa mwaka wa fedha 2022-2023 ilikuwa ni shilingi 1200 kwa kilo moja. Tuende kwenye unga wa mahindi. Ndugu waandishi wa habari, ugavi wa unga wa mahindi unaathiriwa moja kwa moja na upatikanaji wa mahindi makavu sokoni. Katika kipindi cha kuanzia Julai 2022 hadi Juni 2023, wastani wa bei ya chini ya unga wa mahindi ilikuwa ni shilingi 1283 kwa kilo moja ya unga, wakati wastani wa bei ya juu ilikuwa ni shilingi 2006 kwa kilo moja. Mwezi uliokuwa na bei ya chini kuliko yote katika kipindi hicho ni Julai 2022 kwa shilingi 1100 kwa kilo moja. Hiyo haiwezi kushangaza kwani kipindi hicho ndio maeneo mengi ya nchi yetu huwa tunavuna mahindi. Aidha, mwezi Aprili mwaka 2023 ulikuwa na bei ya juu kuliko miezi yote katika kipindi husika kwa bei ya shilingi 2175 kwa kilo moja ya mahindi. Uchambuzi unaonyesha kuwa bei ya wastani ya unga wa mahindi nchini kwa mwaka 2022-2023 bila kujali bei ya chini au bei ya juu ilikuwa ni shilingi 1733 kwa kilo moja. Na sasa tuangalie zao la mchele. Ndugu waandishi wa habari, uzalishaji wa mchele kwa mwaka wa 2021-2022 ulikuwa ni takriban tani milioni 1.708 ikiwa ni pungufu kwa tani 980,000 ukilinganisha na uzalishaji wa mchele kwa mwaka 2020-2021. Hivyo ni wazi kuwa ugavi wa mchele ulioingia sokoni kwa mwaka 2022-2023 uliathiriwa kwa kiasi kikubwa na upungufu huo wa uzalishaji, jambo lililochangia kupanda kwa bei ya mchele kwa kiasi kikubwa kama tulivyoshuhudia katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2023, 2022 hadi Juni 2023. Katika kipindi hicho wastani wa bei ya chini ya mchele ilikuwa ni shilingi 2208 kwa kilo moja, wakati wastani wa bei ya juu ilikuwa ni shilingi 3367 kwa kilo moja ya mchele.
Mwezi Julai 2022 ulikuwa na bei ya chini kuliko yote katika kipindi hicho kwa bei ya shilingi 1750 kwa kilo moja, wakati mwezi Oktoba 2022 ulikuwa na bei ya juu kuliko miezi yote kwa shilingi 4000 kwa kilo. Na wengi mtashangaa hapa kwa nini Oktoba 2022 ndio ilikuwa na bei ya juu hii. Miezi iliyofuata bei ilipungua baada ya serikali kuchukua hatua ya kuagiza mchele kutoka nje ili kupunguza bei hii ambayo ilikuwa inaelekea kupanda zaidi. Bei ya wastani ya mchele nchini bila kujali bei ya juu au ya chini kwa mwaka 2022/23 ilikuwa ni shilingi 2705 kwa kilo moja ya mchele. Na sasa tuangalie zao la maharage. Ndugu waandishi wa habari, uzalishaji wa maharage na mazao jamii ya mikunde kwa mwaka 2021 2022 ulikuwa ni tani milioni 2499 ukilinganisha na tani milioni 2.499 ukilinganisha na tani milioni 2.236 zilizozalishwa mwaka 2020 2021. Hata hivyo, mwaka 2022 2023 tulishuhudia bei ya maharage ikipanda kwa kiasi kikubwa. Katika kipindi cha kuanzia Julai 2022 hadi Juni 2023, wastani wa bei ya chini ya maharage nchini ilikuwa ni shilingi 2156 kwa kilo moja, wakati wastani wa bei ya juu ilikuwa ni shilingi 3533 kwa kilo moja. Mwezi Julai 2022, kama ambavyo iko kawaida, ulikuwa ni mwezi ambapo tulikuwa na bei ya chini ya maharage kuliko miezi yote katika kipindi hicho, ambayo ilikuwa ni shilingi 1650 kwa kilo moja, wakati mwezi Oktoba na Novemba 2022 ilikuwa na bei ya juu ya maharage kuliko miezi yote kwa shilingi 4000 kwa kilo moja. Uchambuzi unaonyesha kuwa bei ya wastani ya maharage katika kipindi cha Julai 2022 hadi Juni 2023 nchini bila kujali bei ya chini au ya juu ilikuwa ni shilingi 2837 kwa kilo moja. Na sasa tuangalie unga wa ngano. Ndugu waandishi wa habari, uzalishaji wa ngano kwa mwaka 2021 2022 ulikuwa ni tani 62,000 pungufu kwa tani 8,000 ukilinganisha na uzalishaji wa mwaka 2020 2021. Kiasi hiki ni takriban asilimia 10 tu ya mahitaji ya ngano kwa ajili ya kuzalisha unga wa ngano hapa nchini. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nchi huagiza ngano kutoka nje ya nchi. Mwezi Juni 2023 umekuwa na bei ya chini kuliko yote ya unga wa ngano katika kipindi hicho kwa bei ya wastani ya shilingi 2089 kwa kilo moja. Wakati mwezi Agosti 2022 ulikuwa na wastani wa bei ya juu kuliko yote kwa shilingi 2571 kwa kilo moja. Bei ya unga wa ngano kama nilivyosema, kiasi cha asilimia 90 hutegemea masoko ya nje, kwa sababu tunaagiza asilimia 90 ya zao hili kutoka nje ya nchi. Hivyo athari zinazotokea kwenye nje ya mipaka yetu huwa inatuathiri pia kwa bei ya bidhaa hii ndani ya taifa letu. Na sasa tuangalie viazi mviringo. Ndugu waandishi wa habari, uzalishaji wa viazi mviringo kwa mwaka 2021 2022 ulikuwa ni tani milioni 1.715 ukilinganisha na tani milioni 1.626 zilizozalishwa katika mwaka 2020 2021. Katika kipindi cha kuanzia Julai 2022 hadi Juni 2023, wastani wa bei ya chini ya viazi mviringo nchini ulikuwa ni shilingi 800 kwa kilo moja, wakati wastani wa bei ya juu ulikuwa ni shilingi 1702 kwa kilo moja.
Mwezi Julai 2022, kama ilivyo kawaida, ulikuwa na bei ya chini ya viazi mviringo kuliko yote katika kipindi hicho kwa bei ya shilingi 1050 kwa kilo, wakati mwezi Septemba 2022 ulikuwa na wastani wa bei ya juu ya viazi mviringo kuliko miezi yote kwa shilingi 1868 kwa kilo moja. Uchambuzi unaonyesha kuwa bei ya wastani ya viazi mviringo katika kipindi cha Julai 2022 hadi Juni 2023 nchini bila kujali bei ya bidhaa ya chini au ya juu ilikuwa ni shilingi 1369 kwa kilo moja. Na sasa tuangalie bidhaa aina ya sukari. Tanzania ina jumla ya viwanda vikubwa vitano vya kuzalisha sukari. Viwanda hivyo ni TPC kilichopo Moshi, Kagera Sugar kilichopo Kagera, Kilombero Sugar kilichopo Morogoro, Mtibwa Sugar kilichopo Morogoro na Bagamoyo Sugar kilichopo Pwani. Kwa msimu wa mwaka 2022-2023 viwanda hivyo vilizalisha kiasi cha tani 444,000 na kwa msimu wa mwaka 2023-2024 viwanda hivi vinategemea kuzalisha kiasi cha tani 530,000. Mahitaji kwa mwezi yanakadiriwa kuwa tani 38,000. Ndugu waandishi wa habari, hapa mtaona kwa bidhaa hii tunaitolea taarifa ya mwaka husika na sio mwaka wa nyuma, kwa sababu kwa bidhaa hizi za viwandani bidhaa zinazoingia sokoni ni zile zinazozalishwa ndani ya mwaka husika. Uzalishaji kwa msimu wa mwaka 2023-2024 ulitarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi Mei 2023 kama ilivyo kawaida. Hata hivyo, uzalishaji huo haukuanza kwa wakati kutokana na changamoto ya mvua kunyesha kwa kipindi kirefu kwenye maeneo hayo yanayozalisha miwa ambayo ni malighafi muhimu kwa ajili ya utengenezaji wa sukari. Kwa sasa hali ya uzalishaji imeimarika na kwa siku viwanda vyote vinazalisha kiasi cha tani 2500, hivyo kwa mwezi vitazalisha kiasi cha tani 75,000 na tutakuwa na ziada ya tani 37,000 kwa kila mwezi. Bei ya wastani ya sukari nchini katika kipindi cha Julai 2022 hadi Juni 2023 ilikuwa ni shilingi 2849 kwa kilo moja, huku wastani wa bei ya chini ya bidhaa hiyo katika kipindi hiki ilikuwa ni shilingi 2588 kwa kilo moja, na miezi ya Julai na Agosti 2022 ilikuwa na bei ya chini kuliko yote kwa shilingi 2400 kwa kilo moja. Aidha, wastani wa bei ya juu ya sukari ilikuwa ni shilingi 3084 kwa kilo, huku mwezi Aprili 2023 ukiwa na bei ya juu ya sukari kuliko miezi yote kwa shilingi 3300. Tuangalie zao la mafuta ya kupikia au bidhaa ya mafuta ya kupikia. Ndugu waandishi wa habari, hadi kufikia Juni 2023 Tanzania ilikuwa na jumla ya viwanda 771 ya kuzalisha mafuta ya kula. Kati ya viwanda hivyo, viwanda 21 ni viwanda vikubwa na vya kati na viwanda 750 ni viwanda vidogo. Aidha, viwanda hivyo vinazalisha tani 205,000 za mafuta, ambapo tani 180,000 ni mafuta ya alizeti na tani 25,000 ni mafuta ya mawese na pamba. Aidha, mahitaji ya mafuta ya kula nchini ni takriban tani 570,000 kwa mwaka. Hivyo tunaagiza tani 365,000 ili kutosheleza mahitaji ya mafuta ya kupikia nchini. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2022 hadi Juni 2023, wastani wa bei ya mafuta ya alizeti ilikuwa shilingi 6398 Kwa lita moja. Hata hivyo, wastani wa bei ya chini ya mafuta ya kupikia ya alizeti ilikuwa ni shilingi 4542 kwa lita moja, wakati wastani wa bei ya juu ilikuwa ni shilingi 8396 kwa lita moja ya mafuta. Miezi ya Aprili, Mei na Juni 2023 ilikuwa na bei ya chini ya mafuta ya kupikia ya alizeti kuliko miezi yote kwa shilingi 4000 kwa lita moja, wakati miezi ya Julai, Agosti na Septemba 2022 ilikuwa na bei ya juu ya shilingi 9000 kwa lita. Na hapa pia tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu, alipoona bei inapanda ya mafuta, serikali yake ilichukua hatua ya haraka ya kuondoa kodi ambayo ilikuwa imewekwa na bei ya mafuta ikashuka tena kwa mwaka mzima na miezi yote iliyokuwa imebaki. Ndugu waandishi wa habari, na sasa tuangalie mwenendo wa bei za vifaa vya ujenzi kwa mwaka husika, tukianza na saruji. Hadi kufikia Juni 2023, nchi yetu ina viwanda vya saruji vipatavyo 14, ambapo kati ya viwanda hivyo viwanda saba ni vikubwa, yani integrated plant, na vilivyobakia vinazalisha saruji kutokana na malighafi ya klinka inayozalishwa na viwanda hivyo vikubwa saba. Takwimu za uzalishaji wa saruji kwa mwaka 2022/23 zinaonyesha kuwa viwanda vya saruji nchini vinazalisha tani milioni 10,850,000 za saruji kwa mwaka, ambapo mahitaji ya ndani ya nchi ni tani milioni 7,100,000 kwa mwaka mzima. Hivyo uzalishaji wetu una ziada ya tani milioni 3,750,000 ambayo tunaiuza katika soko la nje, hususan katika nchi za Kongo, Rwanda, Uganda, Malawi, Zambia na Msumbiji, na hivyo kuwa ni chanzo cha kupata fedha za kigeni kwa taifa letu. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2022 hadi Juni 2023, uchambuzi umeonyesha kuwa kwa wastani saruji aina ya 32.5R iliuzwa kwa shilingi 17,000 na shilingi 9 kwa mfuko wa kilo 50. Wastani wa bei ya chini ya saruji ya aina hiyo nchini kwa kipindi hicho ilikuwa ni shilingi 14,203, huku mwezi Julai 2022 ukiwa na bei ya chini kuliko miezi yote kwa shilingi 12,500 kwa mfuko wa kilo 50. Pia wastani wa bei ya juu ya saruji ya aina hiyo ilikuwa ni shilingi 22,923 kwa mfuko wa kilo 50, mwezi Januari ukiwa na bei ya juu kuliko miezi yote kwa shilingi 24,000 kwa mfuko wa kilo 50. Na hii nayo sio ya kushangaza, ni kawaida ya wafanya biashara kusoma mazingira ya uhitaji wa zao, ambapo miezi hii huwa ni miezi ambayo miradi mingi ya serikali hasa ujenzi wa shule inakuwa inatekelezwa. Ndio maana tunaona mwezi Januari bei ikiwa juu. Kwa upande wa saruji aina ya 42.5R, uchambuzi unaonyesha kuwa katika kipindi cha mwaka 2022/23 wastani wa bei ulikuwa ni shilingi 18,217 kwa mfuko wa kilo 50, na wastani wa bei ya chini katika kipindi hicho ulikuwa ni shilingi 14,917 kwa mfuko wa kilo 50, huku mwezi Julai 2022 ukiwa na bei ya chini kuliko miezi yote kwa shilingi 13,500 kwa mfuko wa kilo 50. Aidha, wastani wa bei ya juu ilikuwa ni shilingi 23,800 kwa mfuko wa kilo 50, na miezi ya Aprili, Mei na Juni ikiwa na bei ya juu kuliko miezi yote kwa shilingi 24.5 kwa mfuko wa kilo 50. Tuangalie bidhaa ya mabati. Ndugu waandishi wa habari, hadi kufikia Juni 2023, Tanzania ina viwanda viwili vikubwa vinavyozalisha mabati kuanzia hatua ya awali ambayo ni Alaf na MMI Steel vyenye uwezo uliosimikwa wa kuzalisha jumla ya tani 158,000 kwa mwaka, Na uzalishaji halisi ni tani 58,189 kwa mwaka, sawa na asilimia 37 ya uwezo uliosimikwa. Sambamba na viwanda hivi viwili vikubwa, tunavyo viwanda vidogo zaidi ya 50 vya kukunja mabati kutokana na malighafi ya mabati yaliyokwisha kupakwa rangi na kuyakunja migongo. Katika kipindi cha kuanzia Julai 2022 hadi Juni 2023, wastani wa bei ya mabati meupe geji 50 ilikuwa ni shilingi 24,882 kwa bati moja. Hata hivyo, wastani wa bei ya chini ilikuwa ni shilingi 21,908 kwa bati, huku mwezi Septemba ukiwa na bei ya chini kuliko miezi yote kwa shilingi 21,000 kwa bati. Wastani wa bei ya juu ya mabati meupe geji 30 katika kipindi hicho ilikuwa ni shilingi 28,733 kwa bati, huku mwezi Septemba ukiwa na bei ya juu kuliko miezi yote kwa shilingi 32,500 kwa bati. Kwa upande wa mabati meupe geji 28, uchambuzi unaonyesha kuwa katika kipindi cha Julai 2022 hadi Juni 2023, bei ya wastani ilikuwa ni shilingi 35,218 kwa bati, na wastani wa bei ya chini katika kipindi hicho ilikuwa shilingi 29,745 kwa bati, huku mwezi Januari 2023 ukiwa na bei ya chini kuliko miezi yote katika kipindi hicho. Aidha, wastani wa bei ya juu katika mwaka 2022-2023 ulikuwa ni shilingi 41,682 kwa bati, na huku mwezi Agosti ukiwa na bei ya juu kuliko miezi yote katika kipindi hicho kwa shilingi 52,000 kwa bati. Na sasa tuiangalie bidhaa ya nondo. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2022 matumizi ya bidhaa za chuma nchini yameongezeka kutoka tani 226,000 hadi kufikia tani milioni 1 kwa mwaka, sawa na ongezeko la asilimia 303.54. Na hii si ya kushangaa, ni kwa sababu ya miradi mikubwa inayotekelezwa tangu alipoingia madarakani Daktari Samia Suluhu Hassan na kasi ya miradi ikiwa imeongezeka. Hadi Machi 2023 nchi yetu ilikuwa na viwanda 25 vya kuzalisha chuma na bidhaa za chuma. Viwanda hivyo vipo katika makundi mbalimbali yanayojumuisha bidhaa zikiwemo nondo, mabomba, misumari, seng'enge, na kati ya hivyo viwanda vya kuzalisha nondo vipo 16 vyenye uwezo uliosimikwa wa kuzalisha tani milioni 182,700 kwa mwaka, huku uzalishaji wao halisi ukiwa ni tani 750,000 kwa mwaka, sawa na asilimia 69 ya uwezo uliosimikwa. Mahitaji ya nondo nchini kwa mwaka ni tani 550,336. Hivyo uzalishaji huu wa ndani hutosheleza mahitaji yote ya ndani na ziada kiasi cha tani 199,664 huuzwa nje ya nchi yetu. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2022 hadi Juni 2023, wastani wa bei ya nondo milimita 10 nchini ilikuwa ni shilingi 19,546 kwa nondo. Aidha, katika kipindi hicho wastani wa bei ya chini ya nondo za aina hiyo ilikuwa ni shilingi 16,613 kwa nondo, huku mwezi Oktoba ukiwa na bei ya chini kuliko miezi yote kwa shilingi 11,250 kwa nondo ya milimita 10. Pia wastani wa bei ya juu ya nondo hizo za milimita 10 katika kipindi hicho ilikuwa ni shilingi 23,000 na shilingi 72 kwa nondo, huku mwezi Septemba ukiwa na wastani wa bei ya juu kuliko miezi yote kwa shilingi 25,500 kwa nondo moja ya aina hiyo. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2022 hadi 2023, wastani wa bei ya nondo milimita 12 nchini Ilikuwa ni shilingi 25,000 na shilingi 98 kwa nondo moja, na katika kipindi hicho wastani wa bei ya chini ya nondo za aina hiyo ilikuwa shilingi 22,088 kwa nondo, huku mwezi Juni 2023 ukiwa na bei ya chini kuliko miezi yote kwa shilingi 16,000 kwa nondo za milimita 12. Pia wastani wa bei ya juu ya nondo milimita 12 katika kipindi hicho ulikuwa ni shilingi 28,000 kwa nondo, na mwezi Agosti 2022 ukiwa na wastani wa bei ya juu zaidi kuliko miezi yote kwa shilingi 31,500 kwa nondo moja ya milimita 12. Ndugu waandishi wa habari, na hapo ndipo tunahitimisha bei mbalimbali za bidhaa kwa mwaka ulioishia tarehe 30 Juni 2023. Na sasa tuelekee kwenye mwenendo wa bei za bidhaa muhimu kwa mwezi Julai ambao tunauhitimisha muda sio mrefu mwaka 2023. Kama ilivyo kawaida, naomba tuziangalie bei za bidhaa hizi hizi kama tulivyotoka kuziangalia hasa kwa mwezi huu, na tutaanza na mwenendo wa bei za mazao na bidhaa za vyakula. Tukianza na zao la mahindi, hali ikoje tunapoanza mwaka mpya wa 2023 2024? Ndugu waandishi wa habari, bei ya mahindi kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 665 na shilingi 1500 kwa kilo moja ya mahindi. Bei ya juu ya mahindi imeshuka kwa asilimia 3.2 ambayo ni sawa na kushuka kwa shilingi 50 ikilinganishwa na bei ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa kati ya shilingi 1550 kwa kilo moja. Vile vile bei ya chini ya mahindi imeshuka kwa asilimia 4.8 sawa na kushuka kwa shilingi 33 ukilinganisha na bei ya chini ya mahindi ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa shilingi 700 kwa kilo moja ya mahindi. Bei za chini tutazikuta katika mikoa ya Ruvuma na bei ya juu imeonekana katika mikoa ya Pwani, Mtwara na Kilimanjaro. Wastani wa bei ya mahindi nchini umeshuka kwa asilimia 0.8 kwa mwezi Julai ukilinganishwa na wastani wa bei ya jumla ya mahindi kwa mwezi Juni 2023. Tuende kwenye unga wa mahindi. Bei ya unga wa mahindi kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 1200 na 2000 kwa kilo moja, na bei ya juu ya unga wa mahindi imeshuka kwa asilimia 2.4 ambayo ni sawa na kushuka kwa shilingi 50 ikilinganishwa na bei ya unga wa mahindi ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa kati ya shilingi 2050 kwa kilo moja. Hata hivyo, bei ya chini ya unga wa mahindi kwa mwezi Julai 2023 haijabadilika ukilinganisha na ilivyokuwa mwezi Juni 2023. Bei ya chini ipo katika mkoa wa Iringa na huku bei ya juu ikiwa katika mikoa ya Singida, Pwani na Kilimanjaro. Wastani wa bei ya unga wa mahindi nchini umeshuka kwa asilimia 1.5 kwa mwezi Julai 2023 ukilinganisha na wastani wa bei ya unga wa mahindi kwa mwezi Juni 2023. Tuliangalie zao la mchele. Bei ya mchele kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 2000 na 3400 kwa kilo. Bei ya juu ya mchele imeshuka kwa wastani wa asilimia 1.4 sawa na kupungua kwa shilingi 50 ikilinganishwa na bei ya juu ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa ni kati ya shilingi 3450 kwa kilo. Bei ya chini ya mchele imepungua kwa asilimia 9.1 sawa na kupungua kwa shilingi 200 ikilinganishwa na bei ya chini ya mwezi Juni ambayo ilikuwa ni shilingi 2200 kwa kilo. Mikoa yenye bei ya chini Ya mchele ni Katavi na Tabora, wakati bei ya juu ipo mkoa wa Mtwara. Ukiangalia wastani wa bei ya mchele nchini, uchambuzi unaonyesha kuwa wastani wa bei ya mchele kwa mwezi Julai umepungua kwa asilimia 3.2 ukilinganisha na wastani wa bei ya mchele kwa mwezi Juni 2023. Tukiangalia zao la maharage, bei ya maharage kwa mwezi Julai ni kati ya shilingi 1925 na 3350 kwa kilo moja. Bei ya juu imeshuka kwa asilimia 6.9 sawa na kupungua kwa shilingi 250 ikilinganishwa na bei ya juu ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa ni shilingi 3600 kwa kilo moja. Hali kadhalika bei ya chini ya maharage imeshuka kwa asilimia 6.1 sawa na kushuka kwa shilingi 125 ukilinganisha na bei ya chini ya maharage ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa shilingi 2050 kwa kilo. Bei ya chini inapatikana katika mkoa wa Songwe wakati bei ya juu ipo katika mkoa wa Mtwara. Uchambuzi wa wastani wa bei ya maharage nchini unaonyesha kuwa wastani wa bei ya maharage kwa mwezi Julai 2023 umeshuka kwa asilimia 2.2 ukilinganisha na hali ilivyokuwa mwezi Juni 2023. Tuviangalie viazi mviringo. Bei ya viazi mviringo kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 850 na 1600 kwa kilo moja ya viazi. Bei ya juu ya viazi mviringo imeshuka kwa asilimia 5.9 sawa na kupungua kwa shilingi 100 ikilinganishwa na bei ya juu ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa shilingi 1700 kwa kilo. Hata hivyo, bei ya chini ya viazi mviringo kwa mwezi Julai 2023 haijabadilika ukilinganisha na hali ilivyokuwa mwezi Juni 2023. Bei ya chini ipo katika mkoa wa Rukwa wakati bei ya juu ipo katika mkoa wa Songwe. Uchambuzi wetu unaonyesha kuwa wastani wa bei ya viazi mviringo kwa mwezi Julai 2023 imeshuka kwa asilimia 4.4 ukilinganisha na wastani wa bei ya viazi mviringo kwa mwezi Juni 2023. Na sasa tuangalie unga wa ngano. Bei ya unga wa ngano kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 1900 na 2300 kwa kilo moja ya unga wa ngano, na bei ya juu ya unga wa ngano kwa mwezi Julai imepungua kwa asilimia 4.2 sawa na kupungua kwa shilingi 100 ukilinganisha na bei ya juu ya mwezi Juni 2023 iliyokuwa shilingi 3400 kwa kilo moja. Kwa upande mwingine, bei ya chini ya unga wa ngano haijaonyesha mabadiliko yoyote ikilinganishwa na hali ilivyokuwa mwezi Juni 2023. Bei ya chini ipo katika mikoa ya Dar es Salaam na bei ya juu ipo katika mkoa wa Singida. Hata hivyo, wastani wa bei ya unga wa ngano kwa ujumla wake nchini kwa mwezi Julai umepungua kwa asilimia 4.4 ukilinganisha na wastani wa bei ya bidhaa hiyo nchini kwa mwezi Juni 2023. Tuliangalie zao la au bidhaa aina ya sukari. Bei ya sukari kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 2700 na shilingi 3300 kwa kilo moja. Bei hii ni himilivu ukilinganisha na takwimu za mwezi Juni. Takwimu zinaonyesha kuwa mwezi Juni 2023 sukari iliuzwa kati ya shilingi 2650 mpaka shilingi 3300 kwa kilo. Kwa mwezi Julai, bei ya chini ipo katika mikoa ya Tanga, Singida na Songwe na bei ya juu ipo katika mkoa wa Ruvuma. Ni matumaini yetu kuwa bei hizi zitaendelea kushuka na kuendelea kuwa himilivu baada ya viwanda vyetu kuanza uzalishaji toka mwanzoni mwa mwezi huu Julai.
Hali ya kuchelewa uzalishaji pia imesababishwa kama nilivyotangulia kusema na kuendelea kunyesha kwa mvua za masika hadi mwishoni mwa mwezi Juni kwenye maeneo mengi yanayolimwa miwa. Twende tuangalie bidhaa ya mafuta ya kupikia. Bei ya mafuta ya kupikia ya alizeti kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 4,000 na 7,500 kwa lita moja. Bei ya chini na bei ya juu ya mafuta ya kupikia ya alizeti imeonyesha uhimilivu kwa kutokubadilika ikilinganishwa na bei ya chini na bei ya juu ya mafuta ya kupikia ya alizeti ambayo ilikuwa kati ya shilingi 4,000 na 7,500 kwa lita. Bei ya chini ya mafuta ya kupikia ya alizeti inapatikana katika mikoa ya Singida na Kilimanjaro, wakati bei ya juu inapatikana katika mkoa wa Mtwara. Hata hivyo, uchambuzi wetu unaonyesha wastani wa bei ya mafuta ya kupikia ya alizeti kwa mwezi Julai 2023 imeshuka kwa asilimia 5.8 ukilinganisha na wastani wa bei ya bidhaa hiyo kwa mwezi Juni 2023. Aidha, bei ya mafuta ya kupikia ya mawese kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 3,500 na 7,000 kwa lita moja. Kama ilivyokuwa kwa mafuta ya kupikia ya alizeti, bei ya chini na bei ya juu ya mafuta ya kupikia ya mawese imeonyesha uhimilivu na haijabadilika ikilinganishwa na hali ilivyokuwa mwezi Juni 2023. Bei ya chini ya mafuta ya kupikia ya mawese inapatikana katika mkoa wa Iringa, wakati bei ya juu ya mafuta hayo inapatikana katika mkoa wa Mwanza. Hata hivyo, uchambuzi umeonyesha wastani wa bei ya mafuta ya kupikia kwa mwezi Julai imeshuka kwa asilimia 0.7 ukilinganisha na wastani wa bei hiyo kwa mwezi Juni 2023. Na sasa tuangalie mwenendo wa bei za bidhaa vifaa vya ujenzi. Tukianza na saruji, kama ilivyo kawaida, bei ya saruji aina ya 32.2R kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 14,125 na 23,250 kwa mfuko mmoja wa kilo 50. Bei ya juu ya saruji imeongezeka kwa asilimia 0.5 sawa na ongezeko la shilingi 125 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na bei ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa ni shilingi 23,125 kwa mfuko wa kilo 50. Vilevile, bei ya chini ya saruji imeongezeka kwa asilimia 4.6 sawa na ongezeko la shilingi 625 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na bei ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa ni shilingi 13,500 kwa mfuko wa kilo 50. Mkoa wenye bei ya chini ni Tanga, wakati bei ya juu ipo katika mkoa wa Kagera. Aidha, uchambuzi wa wastani wa bei ya saruji aina hii ya 32.5R nchini unaonyesha kuwa bei yake imepanda kwa asilimia 3.2 ukilinganisha na wastani wa bei ya bidhaa hiyo kwa mwezi Juni 2023. Kwa upande wa saruji aina ya 42.5R, uchambuzi unaonyesha kuwa bei kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 15,000 na 24,875 kwa mfuko wa kilo 50, na bei ya juu ya saruji hiyo imeongezeka kwa asilimia 1.5 sawa na ongezeko la shilingi 375 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na bei ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa ni shilingi 24,500 kwa mfuko wa kilo 50. Hali kadhalika, bei ya chini ya saruji ya aina hiyo imeongezeka kwa asilimia 2.4 sawa na ongezeko la shilingi 350 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na bei ya mwezi Juni wa bidhaa hiyo. Mkoa wenye bei ya chini kama kawaida ni Tanga, wakati bei ya juu ipo katika mkoa wa Kagera. Aidha, uchambuzi wa wastani wa bei ya saruji nchini, bei aina hii ya saruji 42.5 umeonyesha kuwa bei yake imepanda kwa asilimia 1.4 ukilinganisha na wastani wa bei ya bidhaa hiyo kwa mwezi Juni 2023.
Na sasa tuangalie bidhaa ya nondo. Bei ya nondo milimita 10 kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 11,750 na 18,000. Bei hii imeonyesha uhimilivu kwa kutokuwa na mabadiliko yoyote ukilinganisha na hali ilivyokuwa mwezi Juni mwaka 2023. Bei za chini zipo katika mkoa wa Tabora na bei ya juu ipo katika mkoa wa Iringa. Bei ya nondo milimita 12 kwa mwezi Julai ni kati ya shilingi 22,000 na 28,000. Hali kadhalika hata kwa nondo za milimita 12 bei imeonyesha uhimilivu ukilinganisha na hali ilivyokuwa mwezi Juni 2023. Bei za chini zipo katika mkoa wa Dar es Salaam na bei ya juu ipo katika mikoa ya Rukwa na Katavi. Tuende tuangalie bei ya bati. Bei ya bati nyeupe geji 30 kwa mwezi Julai ni kati ya shilingi 21,500 na 27,000. Bei hiyo imeonyesha uhimilivu pia kwa kutokuwa na mabadiliko yoyote ukilinganisha na hali ilivyokuwa mwezi Juni 2023. Bei ya chini ipo katika mkoa wa Iringa, wakati bei ya juu ipo katika mikoa ya Manyara. Ndugu waandishi wa habari, naomba nihitimishe kwa kutoa rai kwa wazalishaji wetu wa bidhaa zote za viwandani kuongeza jitihada za uzalishaji wa bidhaa na hasa kwa ubora unaohitajika sokoni na kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ili kukabiliana na kupanda kwa bei za bidhaa mbalimbali ndani ya taifa letu. Serikali yetu hatutovumilia kuona mzalishaji, msambazaji au muuzaji wa bidhaa yoyote ile nchini akiongeza bei kiholela bila kuwa na sababu ya msingi. Maafisa biashara wetu wote waliopo kwenye halmashauri zetu 184 watapita kwenye maduka kila wiki kuhakikisha bei zinakuwa ni himilivu na zinaendana na nguvu ya soko. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Abel Chidawali.
Abel Chidawali, okay.
Toka Mwananchi. Jina na chombo tafadhali.
Mwananchi.
Mheshimiwa, nina maswali mawili tu.
Endelea.
Moja ni hili ambalo umemalizia na lile uliloanzia kwamba serikali haitawavumilia watu kupandisha bidhaa kiholela. Mimi ningetaka kujua ni mara ngapi au ni gani unaweza kutupa kwa mfano kwamba tuliwahi kudhibiti bei hii ilikuwa kiasi fulani, serikali ikadhibiti wauzaji wakarudi kwa bei hii, katika kipindi hiki ambacho tunasema ni soko huria, wao wenyewe wafanyabiashara wanapaswa kushindana. Lakini swali la pili, wakati unataja kuna baadhi ya mikoa nimeona haina viwanda, lakini bidhaa zilizopelekwa kwenye mikoa hiyo zimeuzwa kwa bei ya chini. Mfano mzuri kwenye eneo la sukari, umetaja kwamba bei ya chini ilikuwa ni katika mkoa wa Singida, lakini pia kwenye bei ya mafuta ya mawese umetaja bei ya chini ilikuwa ni katika mkoa wa Iringa. So ningetaka kujua ni kwa nini Iringa haizalishi mawese lakini sukari haizalishwi Singida, lakini bei zao zinaonekana ziko chini kuliko maeneo mengine. Nini kinafanyika huko?
Ndugu waandishi wa habari, naomba niwashukuru sana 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 kwa maswali haya ya ufafanuzi. Naomba nianze na swali la ndugu yangu Abel Chidawali
The Citizen.
kutoka Thecitizen. Okay. Tuliwahi kudhibiti lini na bei ya bidhaa ipi? Naomba niwakumbushe mwaka 2022 Disemba tulipopata fedha ile kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 15,000 nchini. Bei ya saruji ilipanda mikoa yote kwa zaidi ya asilimia 50 hadi 70. Ukifika mikoa ya kanda ya Ziwa ilikuwa mbaya zaidi. Baada ya kuona hali ile, serikali ilifanya kazi yake Kupitia tume yetu ya ushindani, na tukagundua kilichokuwa kinaendelea ilikuwa ni kupangwa kwa bei kutokana na ujenzi huo wa madarasa kwenye shule zetu zote ambayo serikali iliamua kuyajenga kipindi hicho. Baada ya tume yetu ya ushindani kuifanya kazi yake, tuliwaita wenye viwanda vya saruji tukakaa nao chini na bei ikashuka kwenda kwenye uhalisia. Sababu pale ilipanda kutokana na ujenzi ulivyokuwa unaendelea, kwa hiyo mahitaji ilikuwa ni makubwa, viwanda vikaona ndio sehemu ya kuongeza bei. Na actually haikuwa viwanda, walikuwa ni wasambazaji na wauzaji ndio walioongeza bei zaidi, wakati kiwandani bei ilikuwa ya kawaida. Kwa hiyo tuliwaita kwa sababu usambazaji wa bidhaa ya saruji huwa ina wasambazaji wake wanaojulikana. Kwa hiyo wenye viwanda waliweza kuwadhibiti wasambazaji wa bidhaa zao za saruji na bei ya saruji ikarudi kwenye uhalisia wake. Lakini kupe mfano wa pili, mwaka 2021 mwezi wa Ramadhani bei ya sukari ilipanda sana nchini. Tulipoona hali ile, serikali pia kupitia tume yetu ya ushindani ilifanya kazi yake vizuri, na tukagundua wenye viwanda walikuwa wamekaa wakakubaliana kuongeza bei ya sukari ndani ya taifa letu. Tuliwaita nao tukakaa nao kupitia chama chao cha wenye viwanda vya sukari hapa nchini, na moja ya eneo ambalo mpaka leo bei imekuwa ni himilivu ni eneo la sukari. Sukari yetu haijapanda, na hii niseme tu kwa Mwananchi na Nipashe, niliwaona wiki mbili zilizopita, mlikuwa na bahati nzuri, nilikuwa sijaapishwa tena kuwa waziri wa wizara hii. Mliandika kwamba kuna sehemu bei ya sukari imepanda sana. Sasa sijui mlikuwa mmeipata wapi, nje ya mipaka ya Tanzania labda, lakini ndani ya mipaka ya nchi yetu hakuna eneo lolote ambako bei ya sukari ilipanda. Kwa nimetoa mfano huo mwaka 2021 bei ya sukari tuliweza kuidhibiti, na ndio maana mnaona haizidi 3,300 tangu tumeanza 2021, 2022 yote, na sasa 2023 tumemaliza nusu mwaka, hakuna sehemu yoyote ambako bei ya sukari imepanda. Hayo ni maeneo ambayo ningependa kukupa tu mfano, yapo na maeneo mengine, lakini tuchukue hayo mawili, eneo la saruji na eneo la sukari kama ambavyo tunaiona. Umeuliza swali la pili, kwa nini maeneo ambayo hakuna viwanda lakini bei inaonekana iko chini kuliko maeneo ya viwanda? Swali lako hili ulijijibu mwenyewe kwa swali lako la kwanza kwamba nguvu ya soko, kwa sababu kuna nguvu ya soko, nyinyi mnaingiaje kama serikali? Kinachotokea na kilichotokea kwa sukari Singida na mafuta Iringa ni nguvu ya soko. Mfanyabiashara huwa ni rational, ni mtu anayeangalia hali halisi, kipi nifanye ili niuze zaidi na nipate zaidi. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni nguvu tu ya soko imeweza kujiadjust na wafanyabiashara wetu wameweza kuuza bidhaa zao hizi kwa bei ambayo ni himilivu sana, japokuwa hatuna viwanda, lakini bei zao ziko vizuri kwenye maeneo mawili uliyoyataja, Iringa mafuta, lakini Singida bei ya sukari. Kwa dada Sharon, kwa nini bei ya saruji imeongezeka? Bei ya saruji imeongezeka ni kwa sababu serikali na wananchi wa Tanzania tumeamua kujenga taifa letu sisi wenyewe. Tumeamua kuleta maendeleo yetu sisi wenyewe kupitia bajeti ya serikali iliyopitishwa mwaka huu, bajeti ya serikali 22, 20, 23, 24, tuliona kulikuwa na ongezeko la excise duty ya shilingi 20 kwenye kila kilo ya sukari. Excise duty ni bei ya mlaji. Kwa hiyo ndio maana tumeona katika bidhaa zote tulizozitaja ni saruji tu ndio bei yake imeongezeka kwa kiwango kile ambacho tulikubaliana kama Watanzania kwamba tuko tayari kuchangia maendeleo ya taifa letu sisi Watanzania, na ndicho kilichotokea kwenye bei hii ya saruji. Nitoe wito wangu kwa sababu wapo pia sio wazalishaji wangu viwandani tunakwenda nao vizuri sana, lakini kwa wasambazaji na wauzaji kule chini rejareja, wapo wanaochukulia advantage hii ya shilingi 20 kwa kila kilo kuongeza zaidi Ya hiki ambacho Watanzania tumekubaliana kuchangia, nitoe wito wangu kwa wafanyabiashara wetu, naomba kama tunaongeza tuiongeze ile tu ambayo Watanzania wamekubaliana kwamba tunakwenda kujenga taifa letu sisi wenyewe, tunaongeza shilingi 20 kwa kilo moja. Hiyo tutahimilika nayo sisi kama serikali. Yeyote atakayeongeza zaidi ya hapo, basi tutachukuliana hatua, kwa sababu hakuna fakta nyingine, hakuna variable nyingine iliyochezeshwa kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji wa saruji zaidi ya hiyo shilingi 20. Kwa yeyote atakayecheza nasi zaidi ya hapo tutashughulika naye. Ndio maana nimesema tangu mwanzo, maafisa biashara wetu katika wilaya zote 185 hapa nchini watakuwa wanapita kila wiki kujiridhisha. Na hiyo kila wiki nimesema mimi, lakini wao wana mpango kazi wao. Anaweza akapita muda wowote, na wewe kwa kuwa kwanza ni wageni hamuwajui, tutashughulika na wale wote watakaocheza na bei ya bidhaa hizi muhimu ndani ya taifa letu. Tuko kwenye soko huria, lakini sio soko huria la kuumiza walaji. Tutakwenda sambamba na wale wote watakaocheza na kutaka kuwaumiza wananchi wetu kwenye bei za bidhaa hizi muhimu. Asanteni sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.